Wamesema tulali, wacha tuzulie, wacha tushirikie, wacha tukakate keki pamoja. Ni pamoja na mzee wetu hapo anaitwa Posoa Posoa, mmoja kati ya wafanyabiashara ambao wanahakikisha watu wanajenga. Mzee wangu, mambo yanaenda, lakini
Mambo yanaenda, mambo ni fresh kabisa.
watu watajiuliza maswali mengi sana. Posoa Posoa mtu wa biashara, Tunda Man mtu wa mziki, kipi ambacho kimeunganisha? Wamejuana vipi hawa watu?
Si nasema kwetu sisi ni biashara, ni burudani. Na burudani zenyewe nyingine ndio kama hizi hapa leo. Captain Tunda Man anazindua bendi yake. Tukasema kama familia Posso Posoa leo tutalala na Tunda Man, hatulali. Ndio maana tumekuja kuhudhuria show ya Captain. Yeah.
Kuna namna yote ambavyo Tunda Man huwa anachangia kwenye maendeleo ya Posoa Posoa mpaka hapa alipofikia?
Captain Tunda Man tunamjengea gorofa lake. Sisi ni wajenzi na pia sisi tunauza vifaa vya ujenzi, usafiri ni bure mpaka site na tunafanya kazi masaa 24. Captain tunamjengea nyumba yake iko Kigamboni. Tulishaianza, tunaenda mdogo mdogo kwa sababu sisi tuna program moja ambayo inasema wekeza kidogo kidogo. Kwa hiyo wekeza kidogo kidogo, huwa tunaamini kwamba Watanzania sisi hela zetu ni za kuunga. Kama za kuunga, tukatengeneza proposal ambayo inaitwa Posso Posoa wekeza kidogo kidogo. Ukiwa na milioni 1 unaleta Posso Posoa 500,000. Hivyo hivyo ukiweka tena 500,000 tunapeleka tofali. Kwa hiyo ndio tunasimamisha gorofa yake Kigamboni, tunapambana nalo.
Ili la kumjengea gorofa mwenyewe alifahamu?
Naam.
Ili la Posoa Posoa kumjengea gorofa Tunda Man mwenyewe alijua?
Sisi tunamjengea, yani kwamba sisi tunachukua hela kutoka kwa Tunda Man.
Ah, Eh.
Sijui umeelewa? Yaani yeye anakuja kwetu tukamshauri kwamba bwana, ili ujenge unatakiwa ufuate principle 1 2 3 1 2 3. Zile principle ndio tunaondoka nazo, tunazifanya. Ya, utajenga kwa hela yako mwenyewe, lakini sisi tutakurahisishia kuwa utajenga kwa bei nafuu na utatoa kitu kizuri. Yeah.
Bwana, siku hizi kumekuwa na tabia fulani hivi wasanii kama wanaongeza sifuri kwenye masuala mazima ya ujenzi. Mtu anajenga gorofa la bilioni 1 anakuambia bilioni 10, atengeza nyumba milioni 200 anakuambia bilioni 700. Ninyi sasa hivi mnafanya kazi na hawa wasanii, hamuoni kama mnatengeneza design fulani kama kuwafichua vile ambavyo wao walikuwa wanajifichia?
Unajua siku zote ukweli unaishi.
Yeah.
Sisi kama Posso Posoa tunachofanya kitu tunafanya kwa kumaanisha. Hatukukurupuki na hatutafuti sifa. Ila sisi tunafanya jambo liende. Lengo letu kubwa ni kuwatoa wasanii kwenye nyumba za kupanga. Kila mtu aishi kwake. Ndio lengo letu kubwa sana. Ya, na tunapenda hiyo hivyo.
Mtu wa design gani ambaye mnafanya naye kazi?
Naam.
Mtu wa design gani ambaye mnafanya naye kazi? Aje vipi yani?
Okay. Sisi tunafanya kazi na mtu yoyote yule, awe mkulima wa mboga mboga, awe boda boda, awe mama ntilie, wote sisi ni wa kwetu.
Yeah.
Yeah, ukitaka kumiliki ujenzi ambao hauna stress, njoo Posso Posoa Hardware.
Jenga na Poso Posoa.
Yeah.
Kwa jinsi ambavyo Posoa Posoa inanadiwa, watu wanaweza kuwa wanaogopa fulani hivi. Tawaweza kweli hawa? Bei zenu vipi? Affordable au ndo mwenzangu na mimi hatuwezi, watu wa milioni 2, milioni 3?
Bei zetu sisi ziko chini na sisi mteja huwa tunamshauri fanya window shopping afu njoo kwetu. Fanya window shopping njoo kwetu.
Njoo kwetu.
Uje na bei yako tunakuhudumia, kwa sababu lengo letu sisi ni kuhakikisha Mtanzania anakuwa na nyumba yake kwa bei nafuu, sio bei ya juu. Yeah.
Process zenu zipoje?
Process zetu unafika dukani kwetu na tunakuangalia unafanya kazi gani. Kama tunaona yani malipo yako yanaridhisha kwamba labda huyo ni muhitaji, na sisi tunajaribu kukusupport. Pale utakapokuwa umeishia kidogo, tunaweza tukakusupport kidogo, maisha yakaenda.
Umezungumzia kitu kama jenga kidogo kidogo hapo, labda ungefafanua hiyo kidogo kidogo maana yake nini? Kwa maana kwamba kila laki nikikupa unanijengea ama maana yake nini?
Sawa sawa. Iko hivi, yani kwamba sisi ukija kwetu tunakupigia hesabu ya material ambayo inatakiwa uyafanye. Na pia tunakushauri kwamba ujenzi wetu tunajenga kwa phase tatu. Phase ya kwanza tunajenga msingi, phase ya pili tunajenga boma, phase ya tatu tunapaua. Kwa hiyo tunakushauri tunaanza na msingi. Ukiwa na mfano msingi unasema budget yake alafu labda milioni 15. Tunasema bwana wewe tafuta at least hata milioni 10 sisi tuanze kukujengea.
Kujengea. Yeah.
Kwa hiyo tunafanya hivyo.
Ofisi zipo wapi sasa wale ambao labda hawajui Posoa Posoa ilipo?
Ofisi zetu ziko Goba Tegeta. Ukiuliza tu Posso Posoa Hardware au kigugo tu Posso Posoa unaletwa mpaka nyumbani. Yeah.
Hii ni Dar peke yake?
Hapana, tuko Dar es Salaam na tuko Njombe pia. Yeah.
Mikoa mingine sasa Zanzibar ukivuka maji vile tuna utaratibu wote ambao tumepanga kuwafikia ama?
Sisi Posso Posoa tunasema kwa Mungu madogo, target yetu tufike mbali na tusambae vile vile. Kwa hiyo tunaamini tutafika. Yeah.
Bwana, Voice of Captain.
Turudi kwenye hii tukio. Game ya sasa ilivyo Bongo Flava kwa ujumla ina ushindani mkubwa sana na vijana wengi wamekuja kwa spidi kubwa sana. Wasanii ambao walikuwa kwenye zama za Tunda Man kuja hapa katikati, wakati mwingine wanapata stress kidogo na game ilivyo. Ukitizama Tunda Man anakuja na bendi na game ilivyo, nini ambacho unaweza kukiona kuhusu Tunda Man?
Tunda Man kwanza ni msanii mkubwa, kwa sababu ukiangalia kwamba kizazi cha Tunda Man wengi wamepotea kwenye game. Sisi tunampongeza Tunda Man kwa sababu yuko vizuri na ameandaa event kubwa ambayo ina nyama ndani yake, kwa sababu ameamua kubuni kitu kingine, anaondoka kivingine. Kwa hiyo tumpongeze, na ndio maana tumekuja kukaa naye hapa leo.
Sawa. Bwana waandishi wa habari, ndugu zangu, tunashukuru sana. Ule Posso Possooa Hardware, usafiri ni bure.
Yes.
Inabidi mjenge hata nyinyi bwana waandishi wa habari, kwa sababu tunawekeza kidogo kidogo.
Sawa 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 sawa. Yeah, baba.
Tajiri yangu amechoka, nitawaokotesha pia.
Yes.
Kaeni kwa kutulia.
Asante.